Karibu sana mtazamaji wa UhondoTV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri, nasi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupatia hizo taarifa ambazo zinakuwa zinajiri. Mimi ni Emmanuel Charles na taarifa ambayo niko nayo ni kutoka katika mkoa wa Geita, ambapo wanafunzi wanne kutoka katika shule ya msingi Ibambila, kijiji cha Ibambila, kata Nyang'hwale, mkoani Geita, wamefariki dunia baada ya kugongwa na gari. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kwamba wanamshikilia afisa ardhi ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita Agostino Sibee alikuwa akiendesha gari aina ya Toyota Harrier yenye usajili wa namba T186 DPR kwa tuhuma za kuwagonga na kusababisha vifo vya wanafunzi hao.
La pili, asubuhi ya leo tumepata tukio kubwa. Tumepoteza vijana wanne watoto wa shule ya msingi ya wilaya ya Nyang'hwale kutokana na ajali eneo la Karuma, kata ya Nyang'hwale, tarafa ya Nyang'hwale, wilaya ya Nyang'hwale, mkoa wa Geita. Gari yenye namba T186 DPR Toyota Harrier ilikuwa inaendeshwa na mtu anaitwa Agostino Sibee, miaka 38. Huyu ni afisa ardhi wilaya ya Nyang'hwale, huwa anaishi Geita mjini. Kwa alfajiri ya leo akawa anatoka Geita anaelekea kazini kwake Nyang'hwale. Huyu kufikia eneo la Karumwa amewagonga wanafunzi wanne na kusababisha kifo hapo hapo, wanafunzi wa shule ya msingi. Wanafunzi hao walikuwa wanaitwa Kale Matias Kisinza na miaka 15. Huyu kijana ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ibambila.
Ajali hiyo imeweza kuibua simanzi kubwa kwa familia za wanafunzi hao na wakazi wa kijiji hicho, na hapa wazazi pamoja na wakazi wa kijiji cha Ibambila kata Nyang'hwale wanaeleza masikitiko yao, na mazungumzo hayo yamewezeshwa na Mwananchi Digital.
Naomba sasa uniambie huyu mtoto wako alikuwa anaitwa nani na maisha yake alikuwaje?
Mtoto wangu alikuwa anaitwa Tobias Mariko. Alikuwa mtoto mzuri tu, tena alikuwa na kipaji cha kisomo. Alikuwa kila mtihani alikuwa watatu au tena wa pili kwenye matokeo ya shule. Bali mtu mzuri sana huyo kijana.
Alikuwa anasoma la ngapi?
Alikuwa anasoma la tano.
Huyo alikuwa akiitwa Shukulani Masumbuko. Alikuwa mtoto wa kiume na alikuwa tegemeo katika mji huu.
Alikuwa na miaka mingapi?
Madarasa la tano kati ya miaka 15. Hapa nyumbani kazi alizokuwa akinisaidia ni kazi nyingi tu, kulima, kunisaidia siku ya Jumamosi na Jumapili, kunisaidia kuchunga na kukaa na mtuma tu. Yani alikuwa mtoto hakatai.
Mimi ni Martha Kasungu, nimepata ajali. Mtoto wangu alikuwa anasoma darasa la sita, alikuwa anaenda shuleni akapata ajali akagongwa gari. Jina lake alikuwa anaitwa Caleb Matias. Nilimzaa 14 mwezi wa 3.
Wewe taarifa ya ajali hiyo ulivyoipata ulikuwa wapi na taratibu nyingine ni zipi?
Ajali hii nilikuwa nyumbani, wakanikimbilia wanafunzi, walikuwa wanalima watoto wa nyumbani hapa, wakakimbia wakaja kuniambia mama, Caleb amepata ajali. Nikakimbia kwenda huko alipopata ajali kule, nikafika nikamkuta amebebiwa amepelekwa hospitalini. Eti alikuwa wanasema alikuwa mahututi. Nikamkuta sasa amepelekwa odini. Nilipofika wakaniambia mama, kaa hapo nje tutakuambia. Zilipopita dakika 3 nikaambiwa mtoto wako Caleb ametoka duniani.
Saa 12 alfajiri ya tarehe 2 nilipata simu kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji akinipigia simu akisema uko wapi? Nikamwambia bado niko nyumbani. Akasema unatakiwa uje hapa, kuna tukio, kuna watoto wanne wamegongwa na watatu wamefia hapo hapo, lakini mmoja baki majeruhi. Nilichokifanya kweli nikaanza kufanya mawasiliano na kituo cha polisi Nyang'hwale. Nilimpigia OCS kituo cha Nyang'hwale kumpa taarifa zile, na baada ya pale nikampa taarifa afisa tarafa, na baada ya pale nikatoa taarifa kwa afisa mpelelezi wilaya ya Nyang'hwale. Na baada ya kutoa taarifa nilianza kuja kwenye tukio.
Nikakuta kweli hiyo hali ipo, watoto wawili watatu tayari wameshafariki na mmoja yuko majeruhi. Na baada ya pale tulikuta, baada ya kama dakika 5 baada ya kufika pale, maaskari kutoka wilayani walikuja na mpelelezi kutoka wilayani alikuja. Baada ya kufika, nadhani hatua iliyofanyika na matrafiki walianza kupima, na baada ya pale waliweza kuchukua miili ya wale marehemu na yule aliyekuwa bado majeruhi kuwawaisha kituo cha afya Nyang'hwale. Na baada ya kufika pale walianza kufanya check up kwa wale watatu, ikaonekana wamekufa, na mmoja katika jitihada za kuweza kuokoa uhai wake ilishindikana, naye ikawa inaonekana amekufa. Baada ya kufariki hao watoto, basi hatua iliyofuata ikabidi wapelekwe mochwari kwa ajili ya kusubiri hatua zingine zaidi kutoka mkuu wa wilaya. Na baada ya pale uongozi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya walifika, na kilichofanyika ni walianza mara moja kuingia kuangalia zile maiti na kujiridhisha kweli wale watu wameshakufariki. Kwani hiyo imekuwa ni tukio la kihistoria katika mazingira yetu na katika maisha yetu, halijawahi kutokea kupata ajali kama hiyo. Kwa hiyo tunasikitika sana. Na baada ya pale sasa hatua iliyofanyika, yule mhusika aliyegonga wale watoto, kwani alionekana wale watoto baada ya kugonga wale watoto, yule mhusika alikimbia na gari, na baada ya pale alienda kukwama kwenye mashamba ya watu na kuacha gari, na baada ya kuacha ile gari alikimbia. Na baada ya kukimbia, kuna baadhi ya wananchi walivyomuona ameshuka kwenye gari na beki na kuondoka, ikaonekana sasa amekuwa na mashaka naye kwamba ni mtu gani huyu anatoka kwenye gari na kuondoka na beki, labda ni jambazi. Walianza kumfuatilia, baada ya kumpata walimkamata na kumpeleka kituo cha polisi. Na baada ya pale ndo ikatokea habari ya kwamba yule mtu kagonga watoto wa shule na watoto washafariki. Na baada ya pale alipelekwa kituo cha polisi wilayani Nyang'hwale. Kwa uhalisia, mimi kama mtendaji wa kijiji nimeguswa sana na tukio hilo, na watoto wametuuma sana.
Naam, ni simanzi kutoka katika mkoa wa Geita kutokana na ajali hiyo ya wanafunzi hao. Tutaendelea kukupa taarifa zaidi kile ambacho kinaendelea kuhusiana na matukio mbalimbali pamoja na taarifa hiyo kutoka huko mkoani Geita. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinajiri na sisi tunakuwekea hapa hapa Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Charles, hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine zaidi.